Ingiza Ladack Chasambi, angemng'ang'ania Elie Mpanzu, tuwa tumekufa hii mechi. Unaona Ladack Chasambi kaingia kachangamsha game. Babu anaomba maji baada ya Ladack Chasambi kufanyaje? Kuingia bila Ladack Chasambi na uimara. Umeelewa wa Ateba. This time tunaongea stories zingine. Che Malone, jitathmini, unaikosti timu kabisa. Mimi nimefurahi timu imefuzu, lakini imefuzu roho mkononi. Yaani leo kidogo nife wanangu. Yaani nilikuwa na pressure vibaya kwa ajili ya mtu mmoja tu jamani. Nje ya lile goli Bravo hajafanya kingine chochote. Ni goli tu lile wamefunga, lakini mengine utakuwa ni mashambulizi ya kawaida kawaida. Kocha Malone, kaa chini utathmini, otherwise dirisha halijafungwa, tutafute mbadala wake. Hana roho ya Simba yule. Anatuponza mara nyingi sana. Tunakoenda huko ni kugumu kuliko tulikotoka. Makosa kama haya akienda kuifanyia timu zingine zinazojua kujilinda, unapigwa unatolewa. Alafu this time tuko mashindano madogo. Simba tuko mashindano ya kanuni. Inabidi tuwalipe wananchi angalau kukuleta kombe Tanzania, lakini hivi tunavyoenda kwa makosa anaofanya, kiukweli sioni Simba ikitoboa robo finali.
Ukiachana na Che Malone Kondo, tuzungumzie sasa kiufundi. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa aina gani kiujumla?
Akimbinu Fadlu amewini kwa sababu amepata sare. Mechi ya leo ilikuwa inahitaji sare au Simba kushinda. Fadlu unaona baada ya kupata goli alikuja kuzuia. Ilikuwa ni mechi ambayo makocha wote wanacheza kwa tahadhari. Ukiangalia hata aina goli lilopata ni makosa tu ya Che Malone. Goli Simba lilopata ipigwa counter attack. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kujihami sana. Mechi ya kujihami kweli kweli. Ilikuwa ni mechi ngumu. Fadlu Davids nimpe maua yake, amefanya kazi nzuri kuiburuza wachezaji, kuwafikisha hapa robo finali, amefanya kazi nzuri. Kilichobaki ni benchi la ufundi, I mean mwalimu wa viungo aendelee kuwapa energy wachezaji. Simba baada ya dakika 15 inakata upepo. Half time kipindi cha pili baada ya 15 inakata upepo. Kwa hiyo aendelee na mazoezi, timu endelee kuwa bora, tuendelee kupata raha mashabiki.
Okay, pengine unaiona Simba ikifika katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Kama wataboresha kikosi, tunazokutana nazo pia ni ndogo, umeelewa? Huko mbele tunakutana na waliofuzu, maana ni wakubwa, umeelewa? Kwa hiyo tuendelee kuboresha kikosi, tuongeze mabeki, umeelewa? Tuongeze maforward, tuongeze mawinga, Simba iwe imara kote kote, ili tunapofika huko mbele pawe kuna wepesi. Yaani umpe uwanja mpana Fadlu wa kufanya sabu, umeelewa? Ukimwongezea wachezaji unampa homework nzuri Fadlu wa kufanya na hawezi kufanya makosa. Kwa hiyo waongeze wachezaji, lakini kwa wachezaji tulionao tuwakategemea hao walete kombe la Afrika huku ni uongo. Tuongeze wachezaji.